Kutoka Vodacom, nazungumza na Kelly Chris.
Tunazungumza na Kelly Chris kutoka Iringa.
Karibu.
Asante, habari za majukumu.
Salama, karibu nikusaidie.
Asante. Nilikuwa nauliza kuna huduma za kututumia message kwenye simu.
Ndio.
Hii huduma mnaotutumia message kuhusiana na kwenda kupiga kura sijui nini, huwa mnatuuliza sisi wateja kama tunahitaji?
Kuna namba hii ambayo umetupigia.
Eh.
Sawa, hizo message zinatumwa na mamlaka ya mawasiliano, ndio maana unaona inakuja TAKUKURU au piga kura, sio Vodacom. Umeelewa?
Hii mimi mtandao wangu uko Voda. Sijasajili TCRA wala sajili sehemu gani.
Ni sawa.
Nyinyi sasa, nyinyi ndio mnatakiwa mzungumze nao waweke kitufe cha kukubali, kwa sababu usinitumie message ya mapenzi ambayo mimi huyo mpenzi simtaki.
Samahani kwa kukatisha Kelly, ni mamlaka ya mawasiliano, hivyo kama unaweza.
Mamlaka ya mawasiliano sio simu yao, simu ni ya kwangu mimi. Bando nimenunua mimi na line nimesajili mimi. Hii ni mambo yangu private. Kwa hiyo usinitumie message za habari za kampeni, sio kwenda kupiga kura.
Sawa.
Unamlazimishaje mtu kwenda kupiga kura?
Kelly, samahani, yaani kama hauhitaji hiyo huduma au hauhitaji hizo message, inabidi sasa uende TCRA ndio ukawaambie, lakini sisi hizo message za kwetu, umeelewa?
Eh. Mimi ni mteja wa Voda, sawa?
Ndio.
Bosi wangu mimi wa mawasiliano ni Voda. Huyu TCRA ni kama facilitator tu wa mawasiliano. Kwa mimi ninadili na Voda ambaye ninamuungisha vocha, ninamuungisha nini ambaye natumia, ndio ninamwambia yeye, ndo atazungumza na TCRA kwamba mteja fulani hataki umtumie message. Ndio nakwambia na wewe uongee na wakubwa wako. Sitaki message za kampeni.